Mungu amejifunua kwa namna mbili ili kila mwanadamu aweze kutambua ya kwamba Mungu yupo. Na kwa jinsi hiyo tunavyozidi kusonga mbele tutaelewa ya kwamba hapana mwanadamu mwenye akili timamu ambaye atasema hapana nani? Hapana Mungu. Zaburi sura ya 53 fungu la kwanza. Msomaji wetu yupo?
Zaburi ya 53 fungu la ngapi?
La kwanza.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Ehe. Mpumbavu amesema moyoni hapana nani?
Hakuna Mungu.
Lakini mwenye akili timamu, nasema jioni ya leo tutaenda kutambua kwamba mwenye akili timamu lazima anatambua ya kwamba Mungu yupo. Na kwa jinsi hiyo Mungu ametumia namna mbili za kujifunua ili mwanadamu apate kumfahamu Mungu yupo. Ya kwanza unaitwa ufunuo wa jumla. Tuseme wote ufunuo wa jumla. Na huu ufunuo wa jumla unatokana na viumbe vya asili. Unapoona mawingu yakitembea kule angani, lazima kama ukiwa na akili nzuri useme la, kuna aliyeumba na kuna anayeshikilia yanaelea kule angani. Ukitazama milima kama ile usema huu mlima ulitoka tokaje? Utasema hakika kuna aliye nyuma ya ule mlima. Lakini vile kama leo ukimwangalia yule mwimbaji alivyopendeza kwa uniform ile, haleluya. Ukitaka kujua siri ya ile nguo nzuri, lazima utataka kumjua fundi wake ni nani. Haleluya. Na kwa jinsi hiyo ukitaka kunifahamu mimi vizuri, lazima ujue fundi wangu ni nani aliyeni design. Kwa hiyo kwa kutumia viumbe vya asili tunamfahamu Mungu. Lakini sasa nitakuja hapo baadaye. Warumi sura ya kwanza fungu la 18. Warumi sura ya kwanza fungu la 18.
Warumi sura. Neno la Bwana linatuambia,
Ehe.
kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu wapingao kweli kwa uovu.
Ehe. Endelea.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri kwao. Ehe.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Endelea.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana.
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
Endelea. Na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
hata wasiwe na udhuru. Hakuna mtu mwenye udhuru asiyeweza kutambua kazi ya Mungu. Hayupo. Maana kwa mambo ambayo yanayojulikana yasiyoonekana yamewekwa kwao dhahiri, ili asipatikane hata mmoja atakayesema ya kwamba hapana nani, wala hapana udhuru, wala hapana sababu ya msingi ya kusema Mungu mimi hayupo, wala sikupata nafasi ya kumfahamu. Zaburi 19 fungu la kwanza.
Zaburi 19 fungu la kwanza na Bwana linasema, mbingu za ubiri utukufu wa Mungu,
Ehe. Ukitazama kule juu unaona mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake
na anga laitangaza kazi ya mikono ya nani?
ya Bwana.
Kazi ya mikono ya Mungu. Hapo yani hapo bado hatujaingia kwenye ufunuo mwingine, tuko kwenye ufunuo wa jumla jumla, kwamba hata kama mtu hajakutana na Biblia, lakini akitazama kule juu anasema hapana, Mungu yupo. Ndio maana Warumi 1 inasema hapana mwenye udhuru. Na kwa sababu hapana mwenye udhuru, wapo watakaoshupaza shingo kusema Mungu hayupo. Na ndipo Zaburi inasema ni mpumbavu tu atakayesema Mungu hayupo. Namna gani? Mungu hayupo. Sasa Mungu angeweza kufahamika vizuri kwa kutumia viumbe vya asili. Lakini kwa sababu ya dhambi, viumbe vya asili vimeharibiwa. Tunaelewana? Si hivyo tu viumbe, lakini vile vile hata akili ya mwanadamu nayo kwa sababu ya dhambi Imechafuliwa. Wakati Mungu anasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27, anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, alimaanisha kwamba mtu anayefanywa ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu, mwenye akili nzuri, mchaji Mungu, mwenye mawazo sawasawa. Dhambi ilipoingia akili yake ikachafuliwa. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Dhambi ilipoingia haikuiondoa sura ya Mungu, ila iliichafua. Natamani hapo tuende vizuri kabisa, ili hata aliye mpagani ajue ya kwamba hana udhuru wowote ya kwamba Mungu yupo.
Amen.
Dhambi ilipoingia ilichafua sura nzuri ya Mungu, ikachafua ule uwezo mzuri wa akili ya mwanadamu aliyekuwa na utukufu. Na ndio maana Warumi 3 fungu la 23 nasemaje? Kwa maana wote wametenda nini? Wamepungukiwa utukufu wa nani? Dhambi ilikuja kupunguza utukufu wa Mungu, haikuja kuuondoa. Na ndio maana nasema dhambi haikuiharibu sura ya Mungu, bali iliichafua. Na kwa sababu ilichafua, hata ambaye ni mpagani kabisa hajawahi kugusa Biblia, bado Roho wa Mungu yuko ndani yake. Warumi sura ya 2, tuanze na lile fungu la 11.
Warumi sura ya 2 fungu la 11.
Ehe.
Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Ehe.
Kwa kuwa watu walikosa pasipo sheria, watapotea pasipo sheria.
Watapotea pasipo sheria, fungu linalofuata.
Na wote walikosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Ehe. Ehe. Watahukumiwa kwa sheria. Endelea.
Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu,
Sikiliza, sio wale tu waisikiao sheria ama waisikiao Torati, ambao ni neno la nani? Ni neno la Mungu lililoandikwa. Sio hao tu. Ehe, endelea.
bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Bali ni wale waitendao sheria ndio watakaohesabiwa. Hajakutana na Biblia lakini anaitenda nini?
Haki.
Ehe, songa mbele.
Neno la Bwana linasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria
Ehe. Kwa maana watu wa mataifa wasiokuwa na Biblia
wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati,
wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, usiibe.
hao Naam.
Subiri kwanza, usiibe, usiue, usizini.
Amen. Naam. Naam.
Hao hawajawahi kukutana na Biblia, lakini hayo wanayatenda kwa matendo yao. Ehe.
Dhamiri hao 13. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria ya Mungu, 14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyao kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Wasio na Biblia wafanyapo kwa tabia zao sawasawa na Torati, hao wasiokuwa na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Ehe, endelea.
Hao waionyeshao kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao.
Hao waionyeshao kazi ya Torati iliyoandikwa. Hebu tusubiri hapo. Iliyo, afu siende mbali, naona unaiacha hiyo nani yako.
Naam.
Hao waionyeshao kazi ya Torati iliyoandikwa ndani ya mioyo yao.
Yao.
Narudia tena huko nilikoanzia, ya kwamba dhambi haikuiondoa sura ya Mungu, bali ilichafua. Na ndio maana unakutana na mpagani lakini anajua kuua ni kosa. Ni mpagani huyo, anaitenda kazi ya Torati iliyo ndani ya moyo wa nani?
Amen.
Unakutana na mpagani kabisa, lakini akikukuta wewe unapiga mtoto vibaya, anaumia, anakwambia msamehe mtoto. Ni kwa nini? Huyo kazi ya Torati imeandikwa ndani ya moyo wake. Tabia hiyo anapoidhihirisha huyo kwake inahesabiwa hiyo ni Torati. Endelea.
Dhamiri yao ikiwashuhudia
Dhamiri zao zikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au Au kuwatetea.
na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au
Nikasema hapana mwenye udhuru atakayesema ya kwamba yeye hamfahamu Mungu. Kwa kupitia ule ufunuo wa jumla, kila mwanadamu ana nafasi ya kumfahamu Mungu. Wale wasiokuwa na Biblia, wasiokuwa na Torati, watendayo hayo yaliyomo kwenye Torati, hiyo tabia yao imekuwa na Torati, na Bwana atakapokuja watahukumiwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tuna bahati zaidi, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ya kwamba kwa sababu ya dhambi hatuwezi tena kumfahamu Mungu vizuri kwa kutumia ufunuo wa jumla, yaani kwa umbe vya asili ama kwa kutumia dhamiri. Natamani nisimwache mtu hata mmoja, ya kwamba kwa sababu ya dhambi ilichafua akili zetu, hatuwezi tena kumfahamu Mungu vizuri kwa kutumia ufunuo wa jumla ambao unadhihirishwa kwa kutumia viumbe vya asili ama kwa kutumia dhamiri zilizo ndani ya mioyo yetu. Na ndiyo Mungu sasa akaleta ufunuo mwingine, nao unaitwa ufunuo maalum. Wanakambi, tuseme ufunuo maalum.
Ufunuo maalum.
Na huo ufunuo maalum ndiyo hili neno lake. Na ili umfahamu Mungu vizuri lazima uongozwe na ufunuo maalum. Na huu ufunuo maalum ndio unaotuambia dunia ilianzia wapi, anguko lilitokea wapi, na hatima ya mwanadamu ni wapi. Ufunuo wa namna gani? Ufunuo maalum. Na huu ufunuo maalum unamdhihirisha na kumtambulisha kwamba Mungu ni mmoja, wala sio miungu. Nataka hapo niweke vizuri. Sasa msomaji wangu, twende Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 4.
Neno la Bwana linasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Neno la Bwana linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Tunaye Mungu mmoja tu. Mungu ni mnani? Mmoja. Shida iko tu kwamba wasomaje? Luka 10 fungu la 20 ngapi lile? 23 kama sio 26. Wakati Yesu alipokutana na waandishi wakamuuliza swali, akawaambia shida sio ilivyoandikwa, shida iko wewe unasomaje? Kwa hiyo tuko naye Mungu mungapi? Mungu mmoja. Hilo ni Agano la Kale linadhihirisha kwamba tunaye Mungu mmoja tu. Na huko mbele ya safari nitakuja kuelezea sifa za huyo Mungu tunayemwabudu. Huyu Mungu mmoja ni zipi? Sasa twende Marko sura ya 12 fungu la 29, tuone Yesu mwenyewe anasemaje.
Marko 12:20 ngapi?
29.
Neno la Bwana linasema,
Sasa sikiliza, hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Yesu akajibu ya kwamba ndiyo hii.
Akajibu,
Ya kwanza ndiyo hii. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Mmoja.
Endelea mbele kidogo.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na roho yako yote
na kwa roho yako yote yote na akili na kwa akili zako zote
na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Ishia hapo hapo.
Amen.
Yesu ambaye naye ni Mungu kwa hakika, si ndio? Yesu ni Mungu, sio Mungu?
Mungu
Lakini anasema yupo Mungu mungapi?
mmoja.
Natamani twende vizuri ili baadaye tuje tuufahamu huu umoja wa Mungu wetu. Yesu anakiri Mungu ni moja. Sasa tumwangalie Paulo anasemaje. Twende Wakorinto wa kwanza sura ya 8 fungu lile la 4.
Neno la Bwana linasema, basi kwa habari ya kuvila vitu, Wakorintho wa kwanza 8 fungu la,
Neno la Bwana linasema la 4. Uko sahihi?
basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Ya kwamba hakuna Mungu ila mgapi?
Mmoja tu.
Kumbe wale mungu wengine ambao wanaotolewa sadaka hapo wameandikwa ni akina nani?
Sanamu.
Ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hao wengine wanaotolewa sadaka, wanafanyiwa matambiko, wanaabudiwa. Neno la Mungu inasema hao sio Mungu, ni sanamu.
Amen.
Maana yuko Mungu mungapi tu?
Mmoja.
Mungu mmoja tu. Yuko Mungu mmoja. Na sasa huyo Mungu mmoja sisi anatusaidia nini? Yohana sura ya 17 fungu la 3.
Yohana 17 fungu la 3, neno la Bwana linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Mungu huyu mmoja anayetambulishwa, yeye ndiye ndani yake mna uzima wa namna gani? Uzima wa milele. Hawa sanamu wengine hawaleti uzima wa milele.
Amen.
Hawaleti uzima wa milele. Lakini huyo Mungu wa kweli, tena Paulo anasema Mungu wa pekee. Mungu wa pekee yake. Huyo aliye wa pekee yake ndiye aliye uzima. Nasikiliza, anasema na tukimfahamu sisi, tukimfahamu huyo Mungu, tunao uzima huo wa namna gani?
Wa milele.
Usipomfahamu huyo Mungu, una hatari ya kutoupata uzima wa milele.
Amen.
Na kwa jinsi hiyo, tembea pamoja nami katika mafundisho makuu katika mianzo hii na siku zinazoendelea, ili ujihakikishie kuwa na uzima wa milele kwa kupitia Mungu mmoja, Mungu wa pekee.
Amen. Amen.
Sasa twende Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19, utasoma hadi la 21.
Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19. Neno la Bwana linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasemaje? Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo ukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, lafanya vyema.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka
Yaani, hebu subiri kwanza. Basi tunalo lile neno la namna gani?
la unabii
Ambalo ni kama taa inayofanya nini? Na pahala penye giza linaleta nuru au linaongeza giza?
inayong'aa.
Linaleta nuru. Neno la uzima, neno la unabii. Sasa hebu endelea mbele.
Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili la kwanza,
Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Na mkijua neno hili ya kwamba
hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani.
upatao kufasiliwa kama upendavyo mtu fulani. Subiri hapo. Yaani hakuna unabii ulioandikwa katika Biblia ambao nitaufasili kama mimi nipendavyo.
Amen.
Sio kama Pastor Ikwabe apendavyo.
Amen. Amen.
Sio kama mkuu wetu wa kambi apendavyo.
Amen. Amen.
Sogea mbele kidogo.
Maana unabii haukuletwa popote
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Walinena wakiongozwa na Roho wa namna gani?
Mtakatifu.
Wakaandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kama walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu, mimi nisipoongozwa na Roho Mtakatifu naweza kusoma na kuelewa?
Hapana.
Haiwezekani. Hiki sio kitabu kama hadithi za Bunwasi ama magazeti ya Mwananchi ama magazeti ya Uhuru.
Amen.
Ukitoka kwenye ugali wako chukua gazeti soma, utaelewa. Lakini kitabu hiki walioandika waliongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na kwa jinsi hiyo hapana mtu atakayeufasiri unabii ulioandikwa humu kama apendavyo yeye, isipokuwa ni mpaka kubali maongozi ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Na ndiyo maana moto wetu wa makambi ya mwaka huu umejengwa katika fungu la Matendo sura ya kwanza fungu la 8, ya kwamba lakini mtapokea akiisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu wapi? Na Yudea yote na Samaria na mwisho wa nini? Na mwisho wa nchi. Huwezi kuwa na nguvu, huwezi kuwa na nguvu za kumshuhudia Kristo ni mpaka umepokea Roho Mtakatifu. Na ujue hili lilikuwa ni jibu ambalo Yesu alikuwa anawajibu wanafunzi wake, kwa sababu Walipomuona amefufuka na wamekaa naye kwa siku 40, wakasema sasa Bwana, hebu soma fungu la 4, Matendo 1 fungu la 4 hapo.
Matendo 1 fungu la 4. Matendo 1 fungu la 4.
Yes.
Neno la Bwana linatuambia, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unapo warudishia Israeli ufalme?
Wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, Hebu ishia hapo. Yesu alitembea na wanafunzi wake kwa miaka 3.5. Anawaambia hekalu nitalivunja na nitalijenga kwa siku ngapi? Hawakumuelewa. Wakati anakutana na Pilato anamwambia ufalme, wakamwambia wewe wanakuita mfalme, akasema yes, lakini ufalme wangu sio wa dunia, wa ulimwengu hii. Wanafunzi nao hawakumuelewa, japo walimfuata vizuri sana. Na mara hii sasa wanakutana naye wanamuuliza, sasa Bwana, sasa ndo umefika sasa wa wewe kuwarudishia Israeli ufalme? Ya kwamba umefika sasa wakati wa wewe kutawazwa na kuwa nani? Mfalme. Na ndipo akasema bado akili zenu hazijakomaa vizuri. Na kwa sababu hazijakomaa vizuri, hamwezi kunishuhudia mimi vizuri. Bado mna matongotongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado mna matongotongo. Na kwa sababu mna matongotongo, akasema sasa sikiliza, kaeni kwanza Yerusalemu, muingoje ahadi. Muingoje nini?
Ahadi.
Muingoje ahadi. Muingoje ahadi. Kwa hiyo wakakaa Yerusalemu. Natamani nisome Yohana sura ile ya Yohana sura ile ya 16 fungu la 13.
Neno la Bwana linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Linasema, Atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
lakini yote atakayosikia atayanena,
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yajayo atawapasha habari zake. Wanafunzi wake waliahidiwa Roho Mtakatifu akija atawaongoza katika kweli, nanyi mtanishuhudia mie. Lakini wakati ule amefufuka na amekaa nao kwa siku 40, bado hawamuelewi, na wanamwambia sasa ndo umefika wakati wa wewe kuutwaa ufalme wa Israeli. Na ndipo anawaambia bado nyie akili zenu bado ni changa sana, na bado hamjakomaa, bado hamjaiva kwenda kunishuhudia. Kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu akiisha kuajilia huyo nani? Roho Mtakatifu. Na kwenye Roho Mtakatifu siku zinazokuja nitagusia vizuri, kwa sababu wapo wengine nao wanaosoma kwa kuchanganya changanya mafaili, wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu, kwa sababu inasema nanyi mtapokea. Kwa hiyo zile akili nzembe, akili mvivu zinaishia hapo kwamba mtapokea nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nini? Sema Roho Mtakatifu ni nguvu. Kwa hiyo mbele ya safari nitaenda kukuthibitishia ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Lakini anapokuwa ndani yako anakupatia nguvu ya kumshuhudia Kristo.
Amen.
Na ndio maana nawaambia akiisha kuajilia juu yenu mtapokea nguvu, halafu mtakuwa mashahidi wangu wasio wa kawaida katika Yerusalemu.
Amen.
Na si Yerusalemu tu, mtaenda Yudea nzima. Na sio Yudea nzima tu, mtaenda Samaria, halafu mtafika hadi kwa watu wa mataifa, mtanishuhudia mie. Na ndio maana wapendwa, ni vigumu kumshuhudia Kristo kama Roho wake hajaingia ndani yako.
Amen.
Ni vigumu sana. Wanafunzi hawa walitembea na Yesu miaka 3.5, lakini bado walikuwa hawajapata ile nguvu ya kumshuhudia Kristo.
Amen.
Tunaweza tukahubiri mahubiri mengi kanisani, lakini kama Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako na kukubadilisha, huwezi kumshuhudia Yesu. Petro yule ambaye alikuwa bado hajakomaa vizuri, kihelehele, lakini ambaye anapenda kujifunza, alimkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajafanya nini? Lakini alipopokea Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ile ya 2, walipopokea Roho Mtakatifu, Petro akabadilika, akawa sio yule, akajawa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndipo anapoenda kuhubiri, hubiri lake moja likaongoa na kuleta watu kanisani 3,000. Hiyo ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa jinsi hiyo tutaendelea kujifunza zaidi tunapoendelea. Sasa twende Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na utasoma fungu lile, utaanzia fungu lile la 24.
Neno la Bwana
Linasema,
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
yeye kwa kuwa Bwana Mungu, Bwana wa mbingu na nchi,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
hakai katika hekalu
hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu,
zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu,
wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote.
kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Sasa hilo fungu lishikilie, utakuja uanzie hapo.
Amen.
Paulo alienda Athene, na alipofika Athene akakuta watu wenye bidii ya imani, wana dini. Na alipofika Athene akakuta kuna vijumba vingi vya ibada, vihekalu vingi, na ndani ya vihekalu humo kuna kila hekalu kuna mungu wake. Kila hekalu kuna mungu wake. Kuna mungu wa mazao, kuna mungu wa kilimo, kuna mungu wa nini katika mji wa Athene. Kwa hiyo alivyowatazama akasema hawa watu wana bidii sana ya ibada. Wana bidii sana ya ibada, lakini anawaambia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye hakai kwenye mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya namna gani? Yaani huwezi ukajenga kahekalu alafu ukamchonga chonga Mungu wako ukamweka mle ukasema huyu ndo Mungu wangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kule Usukumani, Wasukuma mpo hapa? Kule Usukumani kuna vijumba vidogo vidogo vinaitwa kajumba kawakubwa, nyumba ya batale. Hako kajumba kawakubwa wanaenda pale kufanya ibada. Sasa hivyo vijumba hivyo vya wakubwa ni kama vile ambavyo Paulo alikutana navyo Athene, akasema Mungu hawezi kukaa kwenye haka kajumba kako, hakai humu. Maana yake Paulo anasema achaneni kufanya ibada ya miungu. Mungu yuko mmoja tu, naye Mungu huo ni mmoja, ndiye aliyezifanya mbingu na nini? Mbingu na nchi. Na hata Yesu mwenyewe akathibitisha ya kwamba Mungu ni mmoja. Na kwa sababu ni mmoja akasema umpende kwa moyo wako wa namna gani? Wote, na nguvu zako zote. Na kama tulivyosoma kwenye Yohana 17 fungu la 3 akasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Huo ndio uzima wa milele. Kumjua Mungu wa kweli ndio uzima wa milele. Na kama kuna kamiungu ambako na kaabudu hako hakana uzima wa milele, kana kupotezea muda. Na wewe umekuwa mwaminifu, unachinja kuku, unapeleka kwenye yako kamungu kako, kamungu kenyewe hakali wala hakajitikisi. Na ndio maana nikasema dhambi ilichafua akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ilichafua akili za wanadamu. Unaenda kwa mganga unapeleka kuku. Akishachinjwa kuku, kuku analiwa na mganga.
Naam.
Wewe unarudi hivyo hivyo. Unajua kwa mganga hawana shida ya kitoweo.
Kuku zipo tu za wanadamu waliochafuliwa akili baada ya dhambi kuingia. Sasa Mungu, Paulo anawaambia Waathene, yani hawa watu ni waaminifu katika mambo ya ibada, waaminifu sana. Lakini anawaambia, lakini nyie watu wa Athene mna bidii sana katika mambo ya ibada. Shida yenu moja tu. Nilipofika nikakuta pameandikwa kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Yaani nyie mnaabudu Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. Ndio huyo mliyemweka kwenye vijumba vidogo vidogo, hapo kuna Mungu. Ukitembea hapa napo kuna Mungu. Ukija hapa napo kuna Mungu. Lakini neno la Mungu linasema Mungu ni mmoja. Sasa endelea hapo mbele.
Neno la Bwana linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Hebu rudi kidogo. Rudi kidogo.
Matendo 17. Hadi 25. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji chochote, kitu chochote,
Kana kwamba anahitaji msaada.
kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Kwa maana ndiye anayewapa watu uzima na pumzi.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwaweka nyakati alizoziamuru tangu zamani, na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kumpapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Wakamuone, Ijapokuwa huyu Mungu hawi mbali na kila mmoja wetu, lakini ametufunulia. Sasa Paulo anawaelekeza wa Athene, na ukienda mbele anasema kwamba katika huyo Mungu sisi tunatembea, maana ndiye anayetupatia pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye anayetupatia pumzi ya uhai. Kwa hiyo katika mfululizo wa masomo haya tutamfahamu Mungu wetu vizuri, na kesho asubuhi nitaelezea vizuri juu ya uungu wake na uweza wake. Kwa hiyo wewe weka ratiba yako vizuri na hakikisha ya kwamba unahudhuria. Sasa twende Yohana sura ya 16 fungu la 13.
Yohana 16 fungu la 13. Neno la Bwana linasema, lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
maana atanena kwa shauri lake mwenyewe. Maana hatanena kwa
Yes, maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha.
na mambo yajayo atawapasha habari.
Na ndio maana tunasema moto wa kanisa letu Tanzania nzima, kanisa la Waadventista wa Sabato, ni nitakwenda kwa nguvu za Mungu, na limejengwa kwenye Matendo sura ya 1 fungu la 8 ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo anatutia kwenye kweli yote.
Amen.
Huyo akija anatuondolea matongotongo, tunaona sawa sawa. Na tukishaona sawa sawa, tunamuona Mungu yeye aliye uzima bayana, wala hatutangitangi. Unajua maana, unajua watu bwana wanadhani Mungu ni wa mafanikio tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akilala njaa siku ya kwanza, ya pili anasema hapana, kuna mkono wa mtu. Anaenda kwa hao miungu wasioonekana, anasema hapana, nadhani ni yule shangazi wangu wa Bagamoyo. Haiwezekani. Kwa hiyo tutaenda kuona vizuri katika mfululizo wa masomo haya ya kwamba Mungu anatembeaje na watu wake katika hali ya maisha mazuri, hata katika hali ya maisha magumu. Na ndio maana Yesu hakumzuia Danieli kutupwa katika tundu la simba. Haleluya. Hakumzuia, lakini alipotupwa alikuwa pamoja na yeye, na alipotupwa akawaambia simba, tulia, tulia kama moja, hamna kumgusa Danieli hapa. Kwa nini anasema simba, ninyi niliwaumba mie Na kwa sababu niliwaumba simba, ninayo mamlaka ya kuamrisha tuliza boli, hakuna kumgusa Danieli. Haleluya. Unajua, ukitembea na Yesu, ukiwa na huyu Mungu, hata kwenye hatari, Mungu anasema wewe hatari, tuliza boli, huyo ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atupatie afya, atupatie uhai, atupatie nafasi. Tutaendelea kujifunza zaidi mafundisho makuu juu ya Mungu wetu. Bwana atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda upeo, na ndio maana ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo aje kufa kwa ajili ya wokovu wetu. Na kwa jinsi hiyo tunakusihi ya kwamba ukatusaidie tukatambue thamani ya maisha yetu na thamani ya wokovu huu, ili tukatembee sawasawa na neno lako. Makambi haya ya mtaa wa Chemba yakafanyike kuwa baraka kwa kila mmoja aliyekuja katika makambi haya. Kila mmoja akabarikiwe, kila mmoja akafunuliwe na akufahamu wewe uliye Mungu wa kweli. Na kwa hivyo tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, ukitubariki na kutulinda na kutuhifadhi, maana tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.